Sports News, wachezaji wa Taifa Stars watimia wote katika kambi ya Misri tayari kuikabili Uganda hapo Ijumaa. Azam kujipima nguvu na JKU pamoja na Gor Mahia katika kujiimarisha kikosi hicho na ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kimataifa, majeruhi yamuondosha Haaland katika kikosi cha timu ya taifa ya Norway. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Kubwa zaidi tutakwenda kuangazia habari za michezo ambazo zimetokea katika duniani kote. Mimi naitwa Juma Idi, lakini habari njema ni kwamba PMTV pamoja na PMBet wanakuletea tabiri ushinde na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Uganda. Tabiri ushinde na PMBet pamoja na PMTV. Cha kufanya ni kwamba kikubwa zaidi kwenda kujisajili kupitia akaunti ya PMBet. Utakwenda pale katika www.pmbet.co.tz. Ukishajisajili utapata ID namba yako. ID namba yako ndio ambayo itakufanya kuiweka katika eneo la kutabiri pale. Siku ya kutabiri ni siku ya Alhamisi katika kipindi cha Sports Gear. Utakwenda pale utaweka namba yako ya ID, ID namba yako ya PMBet. Ukishaiandika pale utatabiri, na swali litakuwa kwamba mchezaji gani wa kwanza ataweza kufunga bao katika mchezo huo, lakini matokeo ya dakika zote 90 yatakuwaje. Baada ya hapo sasa, wale washindi watatu wa mwanzo kabisa waliotabiri mwanzoni kabisa wataweza kupata laki moja moja, kila mmoja atapata 100,000, zitatoka 300,000. Lakini pia utapata tiketi ya kwenda kushuhudia mchezo wa marudiano ambao utapigwa Machi 28 katika dimba la Mkapa kati ya Tanzania pamoja na Uganda. Na washindi wote waliofuatia baada ya matokeo sahihi, lakini ambapo kama umefuatia wale watatu wa juu wanachukua laki moja moja, wewe ambao umefuatia utapata shilingi 5,000 ambayo utawekewa katika akaunti yako ya PMBet. Cha muhimu ni kujiunga na PMBet kwa kwenda www.pmbet.co.tz. Utaweza kupata huo mkwanja shilingi 100,000 pamoja na shilingi 5,000. Tuende zetu viwanjani. Wachezaji wote wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ambao wameshawasili katika kambi ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Uganda kule katika mji wa Ismailia nchini Misri, ambapo kuelekea katika mchezo huo kocha msaidizi wa Taifa Stars Hemedi Morocco amesema kwamba imewapa morali kuongezeka kwa wachezaji hao na wana uhakika kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa siku ya Ijumaa dhidi ya Uganda. Zaidi na kocha Hemedi Morocco.
Nzuri, tumewasili jana mpaka leo, nafikiri wachezaji wanaanza kuripoti. Tuko kati, nafikiri 75% ya wachezaji wamewasili na tena training leo. Tuko vizuri na wachezaji jana na leo naona kama wana ari, wana adapt vizuri kile ambacho tunajaribu kuwafahamisha. Kwa hivyo ni kitu cha faraja kwetu sisi. Of course tunapata kupata matokeo hii mechi kwa sababu ndio mechi ambayo itatuonesha dira ya wapi tunataka kuelekea. Kwa hivyo ni mechi moja kwetu sisi, ni mechi ngumu all the time tukicheza na Uganda inakuwa ni mechi ambayo haitabiriki kwa kiasi fulani. So, kwa hivyo lakini tunaamini kwamba the way tupo katika kipindi hichi tutafanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Naam, kocha ameelezea vizuri maandalizi ya kikosi chake, lakini pia mchezo huo ni wa kufuzu AFCON kwa mwaka 2024 kule Ivory Coast, ambapo Uganda watakuwa wenyeji katika mchezo huo wa kwanza, ambapo wamechagua katika mji wa Ismailia kule nchini Misri. Lakini pia mechi ya marudiano itapigwa Machi 28 katika dimba la Mkapa, Tanzania ama Taifa Stars wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Kila la heri, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Kwingineko, klabu ya Azam FC inatarajiwa kucheza mechi yake ya kirafiki dhidi ya JKU ya Zanzibar siku ya Jumatano katika uwanja wa Azam Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, mchezo ambao utapigwa majira saa 1 za usiku. Baada ya mchezo huo, kikosi hicho cha Wahoka Mikate kutoka kule Chamazi kitasafiri kwenda katika nchi ya Kenya kwa ajili ya mchezo wake na wenyeji Gor Mahia, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Nyayo. Azam hivi sasa inajiwinda kwa ajili ya michezo ya FA pamoja na kombe la ligi ya NBC, wakati timu ya taifa Tanzania Taifa Stars pamoja na mataifa mengine yakiwachukua baadhi ya wachezaji wa kikosi hicho kwenda katika vikosi vyao vya timu za taifa. Kwa hiyo Azam ikijimarisha kwa michezo miwili ya kirafiki ndani ya wiki hii. Tuelekee zetu kimataifa ambapo mshambuliaji wa Manchester City Erling Haaland amejiondoa katika kikosi cha timu ya taifa ya Norway kwa ajili ya mechi yao ya kwanza kufuzu kwa Euro 2024 baada ya kupata majeraha akiwa kambini. Haaland mwenye umri wa miaka 22 alipata tatizo la paja baada ya kufunga hat-trick katika mchezo wa ushindi wa bao 6-0 dhidi ya Burnley katika robo finali ya kombe la FA, mchezo ambao ulipigwa Jumamosi iliyopita. Hii inamaanisha kwamba Haaland atakosa michezo miwili ya Norway dhidi ya Uhispania pamoja na taifa la Georgia katika mchezo wa kundi A.
Nchini England, meneja wa zamani wa timu ya taifa ya England Roy Hodgson ameteuliwa tena kuwa kocha wa Crystal Palace hadi mwishoni mwa msimu huu, akichukua nafasi ya Patrick Vieira ambaye alifungashwa virago wiki iliyopita. Patrick Vieira ambaye alichukua nafasi ya Hodgson huko Selhurst Park mnamo Julai 2021 alifutwa kazi na Palace Ijumaa baada ya kuiongoza timu hiyo kwa mechi 12 bila kushinda katika mashindano yote. Hodgson mwenye umri wa miaka 75 aliongoza Watford kuanzia Januari hadi Mei 2022, lakini baadaye akaondoka baada ya timu hiyo kuweza kushushwa daraja na hivi sasa akirejea tena katika klabu ya Crystal Palace. Na tuhitimishe kule nchini Uholanzi ambapo klabu ya PSV Eindhoven imempiga marufuku shabiki wake mmoja kutoingia uwanjani kwa miaka 40 baada ya kupatikana na hatia kumshambulia mlinda mlango wa Sevilla Marko Dmitrovic wakati wa mechi ya ligi ya Europa. Mvamizi huyo wa uwanja ambaye pia PSV ilisema aliingia uwanjani kwa kutumia tiketi aliyonunuliwa na rafiki yake, tayari alikuwa akitumikia marufuku ya uwanjani hadi 2026 na tayari pia alikuwa amehukumiwa kifungo cha miezi 3 jela. PSV wanaweza kutarajia faini nzito baada ya UEFA kuwafungulia kesi ya kinidhamu kufuatia tukio hilo ambalo pia liliweza kutishia usalama wa mlinda mlango huyo wa Sevilla Marko Dmitrovic. Mtazamaji wa PM Sports News, mwisho wa taarifa zetu kwa hii leo, lakini nikwambie katika maandalizi haya ya Pasaka watu wanakimbiza kuku na kuku wanaogopa watu, lakini hapa kuna mtu kuku wake Pasaka amemkimbiza yeye. Ya, namna hiyo. Namna hiyo kuku wa Pasaka amemkimbiza mwenye kuku, wakati huku kibongobongo kuku sasa hivi anaogopa mtu ambaye anataka kummiliki, yani anataka kumchinja kwa ajili ya Pasaka. Sasa kuna mtu kuku wake Pasaka amemkimbiza yeye. Mwisho wa PM Sports News, nikumbushe tu cha muhimu kama unataka kushinda na PM Bet pamoja na PMTV. Ni ushirikiano wa hali ya juu katika kukupa wewe 300,000 kwa watu watatu. 300,000 zinatoka kwa watu watatu, kila mmoja atapata 100,000 moja. Lakini pia kuna shilingi 5,000 5,000 ambazo utawekewa katika akaunti yako ya PM Bet. Cha kufanya jiunge na PM Bet hivi sasa, nenda katika eneo la www.pmbet.co.tz, ingiza pale, jisajili. Baada ya hapo tabiri mechi ya Stars dhidi ya Uganda, nani atafunga bao la kwanza, lakini pia matokeo ya ujumla ya mchezo huo yatakuwaje, nani atafunga goli la kwanza na matokeo ya ujumla ya mechi hiyo yatakuwaje. Ukishajisajili katika PM Bet, basi nenda kuweka comment yako katika kipindi cha Sports Gear siku ya Alhamis pale. Wale wa kwanza watapata hizo 300,000 watu watatu, na waliobaki watapata shilingi 5,000 5,000. Lakini pia usisahau kuna tiketi ya VIP A kwa wale washindi wa 100,000 moja watapata na tiketi ya VIP A katika mchezo wa marudiano kati ya Stars dhidi ya Uganda katika uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 28. Mimi naitwa Jumaidi, bye bye.